Trumpet inaendelea mpaka saa 3 kamili, na sasa tunaenda kufanya mjadala mkubwa sana ambao pengine ulitamani kupata majibu yake, na tulikujuza hapo awali tutakuwa na Titus Kaguo, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji. Karibu sana
Karibu sana meneja.
Asante, nashukuru sana.
Tumefurahi kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Nashukuru sana kuja tena kwa mara nyingine Azam TV.
Sawa sawa. Watazamaji wakisikia EWURA na wakikuona hapa wanajua ehe, ni mambo ya bei mpya za mafuta.
Na
Sasa leo hatimaye tumegeukia upande mwingine tena wa maji. Kifupi, tuambie nafasi yenu katika upande huu wa maji na kwa nini tumekuwa hamsikiki sana kwenye maji, tunawasikia sana kwenye mafuta.
kwenye upande wa maji.
inawezekana moja ni mazingira ambayo yapo kwamba EWURA amesikika sana kwenye mafuta kutokana na mfumo wenyewe wa biashara, lakini kwamba sio kwamba hatuko kwenye maji, tuko sana kwenye maji, lakini pia unaweza kuta labda na interest ya public, hata wewe unaweza kuwa tunachukulia mafuta kama tunaona kama ni sensitive kuliko maji. Mesi ukitoka nyumbani hakuna maji, utapambana, utakuja kazini, lakini kwenye mafuta asipo nani, malalamiko ni makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndio imefanya kwamba unakuta tunaonekana sana upande mmoja na huku kwenye maji hatuonekani, lakini tupo na tunafanya kazi kubwa sana, kwa maana ya kwamba maji ambayo yanatumika kwenye mamlaka zetu za mikoa ambazo ziko 26 ikiwemo na Dar es Salaam ambayo ni kubwa kuliko zote, moja, bei zake zote huwa zinapangwa na EWURA. Kwa hiyo tuna msingi mkubwa sana, bei yote ya huduma ya maji tunapanga EWURA. Lakini pia pamoja na mambo mengine tunadhibiti ubora na miundombinu ya mamlaka zote ambazo naziona. Sasa unaweza kuona kwa mfano hata kwenye mamlaka za maji tunachukulia kama Dar es Salaam, kunaweza kuwa na changamoto, lakini improvement yake ni kubwa sana. Kwa nini? Sisi kila mwaka huwa tunafanya kutathmini utendaji wa mamlaka hizi zote. Tunadhibiti mamlaka kama 85 hivi.
Ndo zile ni Morogoro sijui Moruwasa.
Moruwasa, unasikia Moruwasa, Iruwasa, sijui Mbeu nini. Kwa hiyo zote zile ni mamlaka za mikoa ambazo ziko 26, lakini kuna mamlaka ndogo za wilaya na miji mikuu. Tunavyosema za wilaya na miji mikuu, mtu anaweza kuchukulia kwa mfano kama mji wa Tunduma, pale pana mamlaka ya maji, ile ni mji mkuu lakini pia wa wilaya. Sasa kwa ujumla zinakuwa kama 85. Sasa hizi nazo tunazidhibiti katika mazingira tofauti tofauti, lakini zote nyingi zina mikataba ya huduma kwa wateja. Sasa tunafanyeje kuwa huduma bora? Kwa mfano huduma bora kama tulivyosema, tunavyopanga kwa mfano ile bei, huwa tunawapa maangalizo kwamba tumekupa bei hii, lakini tunataka ufanye yafuatayo. Moja, punguza mivujo. Kwenye technical language ya watu wa maji wanasema non revenue, kwamba ukiona bomba limepasuka na maji yanatoka, ina maana wewe unapoteza fedha za mamlaka fulani. Kwa hiyo make sure kwamba mivujo haipo, lakini pia toa maji ambayo yana ubora wake. Nako kwenye ubora kuna parameter, kuna viwango vyake. Kwa mfano ni kwa kiwango gani chlorine inatakiwa kuwa kwenye maji, kwa kiwango gani ipunguze mazingira ambayo itaonekana yale maji tena hayafai. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya hadi unaona kwamba hizi mamlaka unaweza kukuta kwamba zinafahamika sana, zinakuwa na mazingira ambayo unakuta ya tofauti, lakini pia hata nidhamu ya utendaji unakuta imebadilika. Na sasa pengine nije tu kwamba huwa tunapokea maoni katika kufanya hizi mamlaka kwamba zifanye vizuri, pamoja na kuwa na inspection za mara kwa mara, ukaguzi, lakini pia kila mwaka kama nilivyosema tunatoa taarifa ya utendaji wa mamlaka zote nchini ambayo inaorodhesha wa kwanza na wa mwisho, na tunakutana wote. Mara nyingi huwa tunakutana kati ya mwezi Februari mpaka mwezi wa tatu, ambapo sasa tunatangaziana na umma unakuwepo, vyombo vya habari vipo, kwamba fulani ndio amekuwa wa mwisho, fulani ndio amekuwa wa kwanza. Sasa kutokana na hiyo tuna ripoti hizi kama zina miaka 8 hivi, unakuta Activity mamlaka, hakuna ambaye anakubali kwamba wa mwisho kila siku. Inatokea tu kwamba kwa amekuwa wa mwisho. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikisaidia sana kufanya performance ambaye ni kubwa sana.
Sawa sawa Kaguo. Na wewe hapo nyumbani unaweza ukawa ni shahidi ya kwamba maji ni muhimu sana katika matumizi yetu na katika maisha yetu. Sasa umekutana na changamoto mbalimbali, umeunganishiwa bomba lako halitoi maji, umepewa bili ambayo sio, na unajiuliza unapata wapi nafasi ya kutoa malalamiko, kwa sababu wale wanaokufanyia hivyo unatakiwa upeleke tena malalamiko kwao wenyewe. Tunasema kesi ya ngedere unaipeleka kwa ngedere. Sasa tunaambiwa kwamba EWURA ndio itakayokuwa msaidizi katika eneo hili, ndio ambao watakuwa na nafasi ya kukusaidia wewe unapopata changamoto yeyote inayohusiana na masuala ya maji, una uwezo wa kupeleka malalamiko kwao. Na sio hivyo tu, lakini wanaenda mbali zaidi na kuangalia eneo zima la ukuaji wa teknolojia ili kuwepo na uwazi, kuwepo na urahisi. Tueleze juu ya huo mfumo ambao unakuja.
Yeah, huo mfumo ni mfumo unaitwa e-look. E-look ni kwamba ni tafsiri ya Kiingereza ambayo inasema kusikiliza malalamiko ya wateja katika huduma za maji. E-listening to utilities customers, kwamba unasikiliza malalamiko ya wale wanaopata huduma fulani. Sasa tumeianzisha hiyo ili moja, kuwafanya wanaopata huduma wale wasipoteze muda kwenda kwenye maofisi. Wasipoteze muda kwenda kwenye maofisi, kwamba kwa mfano kama ni DAWASA, mtu atoke tuseme hapa ofisini akimbilie labda ofisini kwa DAWASA, anapoteza muda. Sasa sisi tulichokifanya ni kwamba katika hiyo e-look, kutokana na mitandao ya social media ilivyokuwa, tutatumia watu mbalimbali, hata wewe unaweza kupata, alafu kuna maswali tunakuuliza. Yale maswali yanaulizwa kutokana na mkataba wa huduma kwa wateja katika mamlaka husika. Na kwa kuanza huu mfumo tutaanza kwa Dar es Salaam. Kwa nini tunaanza Dar es Salaam? Kwanza, mamlaka ya Dar es Salaam ndo mamlaka kubwa kuliko zote Tanzania. Mamlaka ya Dar es Salaam yenyewe nadhani na mikoa kama 23 ya kimaji Dar es Salaam, ambayo baadhi ya mikoa ni mikubwa kuliko mamlaka ambazo ziko kwenye mikoa mingine, lakini yenyewe ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii tunakuta tuanze nayo kwa kufanya huo uchambuzi na ufafanuzi ambao watu wataleta kwa kutumia mkataba wa huduma kwa wateja wa DAWASA. Kwa mfano, tutamuuliza mtu unapata maji kwa siku ngapi kwa wiki? Ataeleza dada Mese au atasema napata siku 3. Tunagundua kuna kitu.
Aha.
Tutamuuliza
Kwa hiyo hapo tukianza kwenye kupata maji kwa siku ngapi kwa wiki, kwa hiyo nyie mnaangalia kwenye mkataba kwamba mamlaka hii inatakiwa kutoa maji kwenye mtaa huu mara 5 kwa wiki, lakini mimi nikisema napata mara 2 kwa wiki ndio mnaanza kutiki sasa hapo, si ndio?
Yes, sababu utatumia kwamba mimi napata labda mara 2 kwa wiki.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inatulizisha kama sisi wadhibiti kujua tatizo la mamlaka husika na tuchukue hatua gani, hata kuishauri serikali kwamba ili kufanikisha katika mamlaka hii ufanye 1, 2, 3. Na kwa Dar es Salaam kuna kitu jana waziri wa maji Mheshimiwa Aweso alizindua kuhusu malalamiko kwamba ni kampeni ya mtaa kwa mtaa.
Ne, alizungumza. Ndio.
Kwa hiyo hii nadhani ita complement na hiki tunachokifanya sisi kwamba mtu kimtumia atajaza, anajaza yote yanayohusika, lakini pia hata kuasesi utendaji wa wafanyakazi wa mamlaka. Je, ulivyokutana nao wanatoeje huduma? Unaweza kuambiwa bwana wale watu wakali au wale watu wanafanya hivi. Kwa hiyo ili inatusaidia sisi kama mamlaka kujua hii mamlaka watendaji kazi wake wakoje. Lakini kuna sehemu pia ambayo unapelekwa ushauri kwa CEO wa mamlaka husika. Kutakuwa na maeneo mengi ambayo wanasema afanyeje ili mamlaka hiyo ipate kufanya kazi vizuri. Kwa kufanya hivyo, tunadhani moja, wananchi hawatasumbuka kutembelea, sababu moja ya kazi ambayo ofisi yangu imeanzishwa ni kupokea malalamiko, sawa? Sasa baada ya kupokea malalamiko kupitia kwenye ofisi, sasa tunakutana kwa kutumia mitandao. Unaweza kutumia kwenye email, unaweza kutumia kwenye simu ya message ya kawaida au kwenye WhatsApp. Na ni rahisi tu, nadhani tukumaliza hapa nitawatumia muone jinsi tunavyojibu kwamba ni rahisi, na ukisubmit automatically inaingia kwetu.
Kabisa, imekuwa ni nadra sana kuwaona EWURA wakijitokeza kwenye suala la maji. Mara nyingi tumekuwa tukaona kwenye nishati huko, mafuta na kadhalika. Mmegundua nini pengine mpaka mmeamua kuja na huu mfumo ambacho mmekiona hakipo sawa kwenye hizo mamlaka za maji?
No, ni kuboresha utendaji. Unajua kadiri unavyoendelea kuwa mdhibiti, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, unaboresha mifumo ya ukiudhibiti. Kwa hiyo kama ninavyosema kwamba EWURA kimsingi kwenye maji yuko sana, sababu hata ripoti za utendaji wa sekta, ripoti za maji ziko 8, wakati hizi ripoti za petroli na nini haziko nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo unakuta mamlaka ya maji toka 2000 nadhani kati na 10 hivi tulianza kutoa ripoti za utendaji, wakati kwenye sekta ya petroli tumekuja kwanza juzi tu. Ila tu kwamba utofauti ni kwamba unadhibiti sekta ambayo dunia nzima inaonekana iko sensitive. Ni ukweli usio nani.
Kwa
Ndio maana unaweza kukuta na kingine hii huku unadhibiti inahusisha watu wafanyabiashara binafsi sana, ni private sector.
wakati hii
Kwa hiyo hata mazingira yenyewe ya udhibiti ni ya tofauti, lakini huku mamlaka zote ni za kiserikali. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta ni kama unaona kama hatuonekani, lakini tupo. Lakini na mifumo yenyewe inayofanya kule, serikali inatumia uwezo mkubwa sana kusaidia hizi mamlaka kwa zile ambazo zinahitaji, sababu kuna mamlaka zingine zinajitegemea, hazihitaji sana unless kuna miradi ile ya kitaifa ambayo huwezi kukwepa, serikali inaingiza.
sawa sawa. Meneja, tueleze sasa hapa hii eLook itakuwa inafanyaje kazi?
Iluku.
Umetueleza kwa upande wa kwamba kutakuwa na zile fomu tunaweza tukasema ni dodoso na nini za kujaza. Tuangalie kwa pande zote mbili. Kuna upande ambao nyie mtakuwa mnatumia kuassess hizi mamlaka kujua zinafanyaje, na kuna upande wa mimi nitataka, yani mimi ndo jambo limenitokea, hamjafika kwetu kuassess, nitakuwa na uwezo gani wa kuwafikia kwa kutumia hiyo mitandao?
Aha.
Hapo utaratibu upoje?
Ya, mara nyingi utaratibu ambao upo, kwanza tuna kanda, EWURA ina kanda mbalimbali za kiudhibiti na tumeanzisha hizi kanda ili kuwafikia wananchi. Hatuwezi kwenda nchi nzima kutokana na mazingira ya kifedha, lakini tuna kanda sita. Moja ya kanda ambaye ni kubwa ni ya Dar es Salaam, inaitwa Eastern Zone. Lakini pia tuna namba ambaye ni ya bure, ambayo hiyo ukipiga automatically unatufikia, na mtu ameajiriwa anafanya kazi kwa ajili masaa 12 kwa ajili ya kupokea hiyo simu. Na hiyo simu inaanza ni hizi ambazo zinaanza na 0 80 0 1 1, mwishoni ni 30. Sasa ile mtu akipiga automatically mtu wa ofisini anaipiki, jamani, mimi sina maji huko, ni wapi? Niko Dar es Salaam. Tunampigia meneja wa kanda ya Mashariki, au tutamshauri kwamba nenda kamuone, nenda pale ofisi za Mashariki, ambayo kuna vitu viwili. Kuna malalamiko ambayo kama halijatatuliwa vizuri, unaweza kujaza malalamiko, EWURA huu inageuka kuwa mahakama. Ndio maana inaitwa kwenye Kiingereza quasi judicial. Kuna malalamiko ambayo tunakaa kama mahakama na kuamuru nani ameshinda kutokana na malalamiko yale nani. Na ndio maana unaweza kukuta mamlaka nyingi including DAWASA, responsive yao kwa wateja imekuwa ni kubwa, sababu wanajua kabisa mtu akija EWURA akishtaki tunakaa kama mahakama, na kama DAWASA atakuwa alifanya kosa atamrudishia fedha na kupata adhabu nyingine. Kwa hiyo huwezi kuwa unatumia hela nyingi kuwalipa wateja kwenye huduma ambazo hukufanya wewe.
Kwa makosa
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, na tuna section ambayo idara kabisa ya sheria ambayo ipo kabisa kwa ajili ya kuendesha haya malalamiko katika sekta zote, lakini including ya maji.
Kwa hiyo huu mfumo kimsingi ni kama umelenga kwenye mawasiliano zaidi, kuwasiliana na wateja zaidi.
Ni kweli, yani huu mfumo umelenga kwamba yule mteja asisumbuke, awasiliane na sisi, sisi tujue tatizo ni kubwa kiasi gani au ubora ni mkubwa kiasi gani, sababu unaanza mtu akatuma akajaza vile positive kwamba mamlaka hii inafanya vizuri, mimi nafanya hivi nafanya hivi, nakuta okay, katika eneo hili liko vizuri.
Okay.
Lakini mtu anaanza kusema bwana, kuna mivujo mingi, kuna nini. Kwa hiyo tunagundua kuna non revenue kubwa katika eneo fulani, sababu atadaja, atasema mimi niko wapi, pengine niko Mbezi Luis, ataeleza yuko wapi.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi kumsaidia hata mamlaka husika kwamba eneo fulani lina tatizo kalishughulikie.
Kwa sababu nimejaribu kupita pita kwa mitandaoni na nimekuwa nikipita sana. Nimeona moja kati Kati ya malalamiko ambayo watu wanalalamikia ni kuhusiana na kubambikiwa bili, na EWURA wapo wamejitokeza sasa, pengine kwenye hili labda huenda mna tamko lenu, lakini mna mpango gani pia mwingine wa kuja nao kwa ajili ya kuhakikisha sasa Watanzania hawatobambikiwa bili?
Kubambikiwa bili. Swali lako ni zuri sana ambalo lina majibu mazuri sana.
Naam.
Na nadhani kama Mheshimiwa Aweso atakuwa anatutizama hapa, yeye tumezoea kumuita bili bambikizi.
Ndio.
Ni eneo ambalo kila akisimama kwenye hotuba zake za maji anapambana kuhakikisha hakuna bili bambikizi. Sasa EWURA tumefanya nini huko? Moja, tuliagiza mamlaka zote, hata na wewe nitakupa ushahidi utauona, kwamba mita yako inavyosomwa ile dira lazima isomwe wakati mteja yule upo.
Sawa. Okay.
Na baada ya hapo utapokea message. Hebu mniambie, hampokee message kama mnani?
Tunapokea.
Ehe, ule ujumbe si unajianzia tu. Ni maagizo ya kiudhibiti kwamba ukisoma mita mpelekee mteja ujumbe ili aridhishe, na ule ujumbe unasema mita yako kwa tarehe hii inasoma ankara hivi, si ndio? Alafu ile message itakaa siku 3. Baada ya siku 3 ndo utakuta imekuja bili. Nadhani mfumo unakwenda hivi. Kwa nini zile siku 3 mnaruhusu majadiliano? Maana inawezekana ile mita alivyosoma sio ukweli ambao uko nao wewe. Umeelewa? Kwa hiyo kama sio ukweli ambao uko nao wewe, unarudi kusema bana, mita yangu ulivyosoma umesoma kimakosa.
Okay.
Unit nilizotumia ni 2 na sio 10 kama unavyosema. Kwa hiyo mtakubaliana pale. Msipokubaliana, malalamiko yale yana escalate kwenda EWURA. Kuanzia pale pale kwamba mimi nilisema unit zangu, mimi ni Duwasa Dodoma nimesema 10. Mteja huyo kagua anasema 2. Kwa hiyo msipokubaliana, mimi kama mteja napeleka malalamiko EWURA kwamba bwana, mimi bili yangu ilikuwa hivi, huyu amesema hivi.
Kwa hiyo pale kosa sio la mita, ni la msomaji.
Inaweza kuwa ni msomaji, inaweza kuwa na parameters zingine.
Au kuna default.
Kwa mfano kuna maeneo mengi ambayo na Watanzania tuna ni maeneo yale ambayo maji hayapo. Tuwe tunajaribu kufunga koki za kwenye mita. Kuna mheshimiwa mmoja kama wiki mbili zilizopita nilikutana na walikuwa na kikao majaji pale Dodoma na mahakimu. Sasa tukawa tunazungumza hivyo hivyo kwamba maeneo kama Dodoma ambako maji hayapatikani sana, pressure ile upepo, yani kwa mfano maji yakipambiwa kutoka eneo moja yanavyosafiri huwa yanatengeneza upepo. Kwa ile pressure kama maji hayatoki, mita inazunguka. Na ndio maana unaweza kukuta maeneo mengi mtu anaamka anasema sijatumia maji, lakini mita imesoma hivi.
Lakini imesoma.
Kumbe ile mita ilikuwa inazungushwa na upepo. Sasa ambacho huwa tunawashauri kwamba kwa kuwa kuna mazingira ambako maji hayapatikani, jaribu kufunga ile koki ambayo inaenda kwenye mita ili ufungulie pale unapogundua leo yanaanza kutoka, sababu unakuwa umeshazoea. Sasa hizo ndio yanaweza kuwa yanaleta matatizo kwamba hukupokea maji yes, lakini mita imesoma.
Lakini mita. Na mita ni kifaa cha kielektroniki. Kwa sababu kile kimewekwa kwamba soma ambapo unahisi msukumo.
Yes.
Kama ni msukumo wa maji, msukumo wa upepo.
Exactly. Kama msukumo upo yenyewe inasoma, umeona? Na uzuri mwingine ambao tumeufanya, unaweza kusema kwenye maji tumefanya nini? Hakuna mamlaka, hakuna mteja wa sasa hivi ambaye anatumia maji bila kuwa na ankara ile mita. Kwa nini? Tulichokifanya, tuliziagiza mamlaka za maji zote kwamba tunakupa muda fulani uwe umewafanya wateja wako wote wana mita.
Okay.
Kama hawana mita, hatutakupa ile bei ya kukadiria, sababu huko nyuma tulikuwa tunawaruhusu kwamba kuna bei ya kukadiria. Sasa ile ya kukadiria tulikuta inaumiza wateja. Kwa hiyo mamlaka zote, ndio maana sasa hivi hakuna Mtanzania ambaye ana maji alafu yao anakuja tu kwa kukadiria, wote wana mita. Sasa hayo ni moja ya maagizo ambayo yamefanya kiudhibiti na tunakuta yametekelezwa. Na baada ya hii mambo ya ujumbe na nini, tunaona ile malalamiko ya ankara yanakuwa ni yanapungua, lakini huko tunakokwenda na hata mifumo ya mamlaka tunavyokwenda, hata serikali tunataraji zitakuja mita za malipo kabla, kama tulivyo kwenye umeme.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi TANESCO huwezi kulalamika, utakacholalamika umeme umekatika. Usikii kuna malalamiko kwamba sijui bili imefanya nini, sababu ukimaliza unagundua sina umeme, unalipia.
Hii koki ambayo umezungumzia kwamba anapaswa aifunge ili mita isiendelee kuhesabu. Inafungwa sehemu gani? Kabla ya mita au baada ya mita?
Mara nyingi kwenye mabomba yaliyo mengi huwa kwamba ile miti inafungwa huku kunakoingilia watu wanawekaga koki.
Okay.
Sasa inategemea nani. Kwa hiyo unafunga kabla ili wewe unafungua pale ambapo unagundua kwamba maji leo yatatoka, sababu hii migawo inafahamika na wanatangaza hizi mamlaka. Unless kwenye haya ni maeneo ambayo watu hawapati maji, lakini kuna mamlaka ambazo zinatoa maji masaa 24. Zipo hizo, nadhani Iringa ni mojawapo sasa hivi, kama sio 24 ni masaa 23 ngapi? Iringa ile ni mojawapo. Kwa hiyo unakuta maeneo kama hayo matatizo ya bili kulalamikiwa kwamba nani inakuwa ipo, lakini kuna maeneo ambayo unakuta kabisa maji hayatoki lakini bili inasoma.
Sawa sawa.
Alizungumza hapa Mercy kwamba ile mita ni mfumo wa kielektroniki. Sasa hapa nyuma umetueleza kwamba anayekuja kusoma bili pamoja na mteja ana nafasi ya kuzungumza. Sasa ile nafasi ya wao kuzungumza pengine huenda ikamuumiza mmojawapo, aidha mamlaka ama yule mteja, kwa sababu wakati mwingine inaelezwa kumekuwa na mvutano sana wa kutokukubaliana. Hili lisingeweza kufanyika moja kwa moja kwa njia ya kielektroniki, kwa maana ya kutambua mita ya sehemu fulani imetumia kiasi hiki cha maji ama cha lita, hivyo wanapaswa kulipa kiasi hiki, na ule ujumbe kwenda moja kwa moja kwa muhusika kuliko kutumia watu kwenda kutembea mtaani.
Ya, ni advancement ambayo nadhani kwenye huko mbele, lakini kwa mazingira yoyote usomaji wa mita ni kwamba unless pale utakaofikia kwamba na ile prepaid malipo kabla, hayo yanaweza kuwa yanafanyika, lakini kwa sasa mita pamoja kwamba zinani, lakini manyo kwamba inakuwa inazunguka na mtu lazima akathibitishe, lakini tulichokifanya huko nyuma, mamlaka nyingi zilikuwa za nani, wewe Messi huko kwenye kipindi hapa nyumbani kwako mtu anasoma, alafu nakuta tu imekuja bili, hata hujui ilikuja lini, unauliza tu watoto, alikuja mtu akagonga hapa, umeona?
Sawa sawa.
Na ndio maana huko nyuma walikuwa mpaka wanasema kwamba ni marufuku bili kuwa ndani ya nyumba, unakumbuka? Lakini baadaye kama mamlaka tukasema no, lazima kuwe na uhuru wa mtu.
Okay.
Wewe hakikisha anavyosoma mita huyu mtu, ukienda kusoma hakikisha mwenye nyumba yupo. Bwana, nimekuja kusoma mita, karibu. Mnaangalia wote, na ile imepunguza sana malalamiko na imesaidia hata mamlaka nyingi, sababu mnasoma wote, mnaangalia pale pale.
Sawa sawa. Naangalia. Sawa sawa.
Na
Turejista kwenye huu mfumo, skeli yenu itakuwa inafanyaje kazi? Yaani kwamba mtakuwa mnafanya kwa mwezi au kila baada ya miezi mitatu au kwa mwaka mara moja? Hizi fomu mmejiandaa kufanyaje kazi?
Ya kutakuwa na kwanza tutakuwa tunaenda mamlaka kwa mamlaka. Kama nilivyosema, kwa sasa tutaanzia mamlaka ya Dar es Salaam.
Okay.
Lakini tunaweza kujipa hata miezi mitatu, miezi minne, tunaendelea kufresh zile message kwa watu ili watujibu kwamba ni nini ambacho wamekipata. Tukipata yale majibu tunaweza kukaa kwa muda fulani tena tukarudia, sababu lengo ni kufanya kwamba kuwe na huduma ambayo iko bora. Kwa hiyo tukitoka mamlaka ya Dar es Salaam, ninadhani mamlaka inayofuata kwa ya Dodoma. Kwa nini? Pale ni makao makuu. Kwa hiyo napo ndo mamlaka kubwa kuliko zote.
Na Dar es Salaam kwa sababu ndio.
Kwa hiyo tutakuja Dodoma ambako ni makao makuu, lakini tutasambaa mikoa yote mpaka mamlaka zote ziishe kwa kutumia katika wale wateja ambao wako kwenye eneo husika.
Aha.
Kwa hiyo baadaye watu wakizoea itakuwa ni rahisi sana, hata feedback kwetu, mrejesho unakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hapa tunapofanya, moja, tunataka tuwe jirani na wateja; mbili, tusiwasumbue. Baadaye ya kutembea kuja ofisini au nini, mtu umekaa tu kwenye simu hapa, ni kawaida tu unajaza kale kanani unatuma, ukishatuma inakuja kwetu. Kwa hiyo tunataka tuwe na mawasiliano ambayo digitali isaidie kuhakikisha kwamba huduma za maji zinakuwa bora, lakini pia mirejesho ile tunakuwa tunawapelekea kwenye mamlaka. Tulishawahi testi kwenye testing fulani, tulitesti mamlaka moja, unakuta wafanyakazi wanalalamikiwa kwamba bwana, hawa jamaa wanakula hela, kwa maana ya kwamba ni rushwa. Lakini kwa kuwa tulikuwa kwenye testi tukasema tuliache sana. Sasa unaweza kukuta watu nao wakasema hivi. Kwa hiyo tutagundua hii mamlaka wafanyakazi wanalalamikiwa, sio wa mamlaka, hebu chukua hatua, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Usiri wa hizi taarifa tutakazokuwa tunazitoa utakuwaje? Kwa sababu huyu namtegemea mimi, kuna siku bomba langu litakuwa halipo vizuri, waje wanitengenezee. Kwa hiyo akisikia kwamba mzee nani ndo ambaye nimemripoti, kuna namna atasema ah, yule si ndo anayeturipotigi yule.
Ya, usiri upo mkubwa sana.
Taarifa zetu zitakuwaje hapo?
Usiri uko mkubwa sana.
Mnatulinda vipi?
Moja, katika ile fomu jina ni option.
Hapo hatimaye.
Umeona, ni option.
Ya kwanza.
Lakini la pili inakwenda electronically kwa email. Kwa hiyo ni vigumu sana kuanza kutrace mtu kwamba yani unless wewe anamfuatilia kwamba huyu ni Messi aliyefanya hivyo, umeona? Lakini kimsingi tumefanya iwe vile neutral ili watu na ndio maana natuma tu kwenye group. Sasa ukituma kwenye group Lile grupu kwa mfano nikituma grupu labda na lipo grupu la waandishi wa habari, si ndio? Sijajua nani na nani ni yuko kule. Na itakavyokwenda electronically, mtu anayesimamia ni watu tofauti. Unaweza kukuta ni mtu kwa mfano Eastern Zone anaweza kuwa mtu mmoja ambaye wewe umtambui, mimi namtambua. Kwa hiyo ni vigumu sana kuanza kusynchronize kujua huyu ndo aliyenitaja ikawa hivi. Tumefanya hivyo ili kuwe na ule uwazi zaidi, mtu awe huru kuhakikisha anatoa maoni yake anayotoa. Na wanatoa maoni wengine.
Sawa, kwa ambaye mimi nitakuwa sijaipata hii fomu kwa hii group la WhatsApp au sijatumiwa kwenye tovuti yenu inaweza ikawepo?
Ipo. Tunaiweka hata kwenye tovuti, mtu akiingia kwenye tovuti atanani kwa mwenye kompyuta kigonga tu inakuja. Kwa hiyo tutaweka kila mahala. Yaani tunacho nani kwamba yule ambaye hana email, hana mtandao wa email afanikiwe, yule mwenye simu afanikiwe. Kila mtu katika mazingira yake akishe anashiriki kutoa maoni kwenye mamlaka yake, kwa sababu tunataka hudumu nazozipata ziwe njema zaidi. Na hili imelenga kwamba kushirikiana kuhamasisha ili udhibiti huu ufanyike na mtoa huduma anayekula huduma ile. Baadaye mimi kuanza kuzunguka inspection na nini nitafanya, lakini nikiwa najua kabisa huyu maeneo yake weakness yake iko wapi na uzuri wake uko wapi kwa mamlaka husika.
Kuhusu wananchi kufahamu mfumo huu na watautumieje pengine.
Wananchi kufahamu kwamba tunachofanya, tunajitahidi kwamba kama nilivyosema tutakuwa tunatuma hata pale inavyowezekana zile jumbe kubwa anaita bulk messages.
Aha.
Sababu tunajua mamlaka fulani na wateja wangapi, na tunajua tuna database kwamba mamlaka fulani wateja wake simu zao ni hizi. Kwa hiyo ni rahisi kuwatumia wale kwa kunani message ukapata. Kwa hiyo sio kila mtu tu atakuwa na nani. Tunachokifanya ni yule ambaye kweli anakula huduma. Unaweza kuwa Dar es Salaam huchukui huduma ya DAWASA, hutahusika. Yaani hii sio zile siasa za kwamba unampiga tu DAWASA. Issue ni kwamba wewe unapata huduma. Kwa hiyo unaowatumia ni wale wanaopata huduma. Yule ambaye yuko Dar es Salaam mpate huduma, hiyo message haiwezi itakunani. Kwa hiyo tunawalenga wale ambao wana huduma. Tunajua database Dar es Salaam wana wateja wangapi na namba zao ni hizi, ndo tuna flash huo ujumbe.
Okay.
Na sasa baada ya huu mfumo kufanya kazi kwa hiyo muda wa uangalizi wa kwanza wa awali, ni vitu gani ambavyo mnavitarajia vitaboreka katika eneo hili?
Moja maboresho ambayo makubwa, la kwanza tunalolenga tunadhani upotevu wa maji. Lakini la pili, unaweza kukutana na mamlaka ambazo pengine zina matatizo ya upatikanaji wa maji. Tutashauri mamlaka na tutaishauri serikali nini kifanyike. Lakini la tatu, tunataraji utendaji bora, sababu watu watajua sasa kumbe tunachunguzwa utendaji wetu, uwazi na ukweli, kwamba ukishagundua kwamba unachunguzwa unakuwa kidogo unakuwa na hekima ya kufanya kazi. Kama ulikuwa unapenda kwamba mtu akikuunganishia unataka kwanza hela kidogo ambaye haiende kwenye mamlaka, utaacha, sababu unajua hapa nitaripotiwa.
Ndio.
Kwa hiyo lengo ni kwamba ni kuboresha huduma iwe bora na Mtanzania afurahie matunda ya serikali ya Jamhuri ya Muungano awamu ya 6, jinsi inavyohakikisha kwamba inamtua mama ndoo kichwani, na sisi tunatekeleza hilo.
Sawa sawa. Kuna mtazamaji ametuma hapa swali, amesema alikusikia mwanzoni ulivyozungumza juu ya kutoa maelekezo juu ya kwamba kama bomba lake linatoa upepo wajitahidi kufunga koki mwanzoni kabla ya mita. Sasa anauliza hakuna uwezekano wa kunegotiate kwamba la kwangu mimi lilisoma upepo pale baada ya kusoma ile ankara kubwa?
Okay, na ndio maana tunasema kwamba zile siku tatu zile unazotumia ujumbe, nani swali zuri sana. Zile siku tatu za kutumia ujumbe ni majadiliano kwamba na confirm maji ya kutoka. Na hata hiyo mamlaka wafanyakazi wakibisha, sisi huwa tunaelewa kwamba mamlaka hii, sababu tuna analysis za mamlaka zote utendaji wake. Eneo fulani ukitaja tunagundua huyu ni upepo ulifanya hivyo. Kwa hiyo sisi akija huku tutamwambia huyu bwana lazima kuna kitu kama hiki, sababu maeneo hayo unaweza kukuta kuna maeneo fulani ambayo maji unaweza kukuta yanatoka wakati wa masika tu. Kikiwa kiangazi haitoki. Kwa hiyo mazingira hayo yanakuwa yanaeleweka, na ndio maana tunawapa siku tatu za majadiliano. Lakini ili kuepusha hiyo, kama uko eneo ambalo ni kavu halipokei maji mara nyingi, Fungua ile mita wakati unaojua mgao wako unatoka. Na wengi huwa unakuta migao hii inatokaga usiku. Kwamba unakuta maji yanatoka usiku, fungua usiku ule, asubuhi funga, ili kuachana na kero ambayo utakutana nayo na inakuumiza. Hujapata maji, mita imesoma. Inaumiza sana, unajua.
Sawa sawa. Haya, asante sana kwa kutujuza haya muhimu ambayo tunatarajia kwa watumiaji wa maji, basi inaweza kuja kuwa ni moja ya suluhisho ya sisi kuendelea kufurahia hizi mamlaka, kwa sababu sisi Watanzania tunasema kodi zetu, miradi yetu, kwa nini tuteseke sisi?
Kweli kabisa.
Jana kwenye taarifa ya habari tumeona huko duniani bei ya mafuta inapanda haishikiki. Jumatano hii kweli hali itakuwa Jumatano hivi ni lini?
Itashikika.
Kaguo. Mbona tumeanza kuogopa?
Kwanza bado na leo nilikuwa sitaki kuzungumzia petroli sababu mnasema EWURA yuko petroli.
Ninajua.
Unaona sasa hata nyinyi waandishi wa habari ndo mnalianzisha.
Ndio, na mwisho wa mwezi ndio huu. Ndio.
Leo tuko kwenye maji, umehamia huko.
Maji tumemaliza lakini tuna hope.
Okay, labda hebu niseme tu kwa faida ya Watanzania. Bei ikibadilika katika soko la dunia, at least jipe miezi miwili kuja kuathiri huku. Yes.
Sawa sawa.
Sababu ile bei ambayo inazungumzaga ya soko la dunia ni mafuta ghafi. Mafuta yale yaliyosafishwa, ile bei huwa haisemwi. Kwa hiyo kama imebadilika jana ulivyosema duniani huko, kama mtu amenunua jana ambaye hayupo, ina maana jipe miezi miwili. Kwa nini miezi miwili? Kwanza yale mafuta yanatoka kwenye mafuta ghafi yanaenda kusafishwa. Yakitoka kusafishwa yasafirishwe. Kwa hiyo ndio maana unajipa kipindi cha miezi miwili kwamba mabadiliko katika soko la dunia yatakuja kuathiri nchi katika nini miezi miwili ijayo. Na hata ikiwa imeshuka inakuwa hivyo hivyo, utarajie miezi miwili ijayo ndio unaweza kuona hayo matokeo ambayo yapo.
Ndio itashuka. Kwa hiyo mwisho wa mwezi huu sio tunaenda sheli mapema kabla hujatangaza.
Kama itakuwa na mabadiliko ni yale mabadiliko ambayo ni ya kawaida ilivyokuwa na nani.
Maana sisi kuna mbinu yetu tunajazana vituo vya mafuta mapema kabla hujatangaza. Lakini nao vituo vya mafuta sasa hivi mimi nina malalamiko, wameanza na wao kabla hamjatangaza bei, nao wanasema yameisha.
Wasende.
Mpaka mtangaze.
Ili mkitangaza bei
Yani tumekuwa tunakutana sisi tunaenda kujaza full tanki na wao wanatuambia yameisha mpaka mtangaze.
Nakwambia ndugu yangu Messi, ikitokea hiyo hata mimi unitaarifu. Sababu uzuri wa haya mambo yanafanyika katika ofisi ambazo zipo. Kinachofanyika unakuja ukisema huna mafuta, ni rahisi mimi kuja tunasema dipping. Ni rahisi tu.
Kwa sisi tutapiga simu Tabata sijui kituo fulani wanasema hamna mafuta.
Ukipiga tu simu. Tena we hata usitaje jina, ukishasema tu Tabata kituo fulani hakina mafuta, sisi tunaenda kudipu pale. Akionekana na mafuta na milioni 7. Sasa haya ukiona ni fine hiyo.
hiyo milioni 7 ni fine. Okay.
Kinachotokea ni kwamba ni ukweli ambao haupingiki, sababu mafuta yetu tunatumia kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo inawezekana muda ule bei zinavyorekebishika anakuwa kweli yuko kwenye stock kwenye kununua kule. Lakini ni wachache, siwezi kusema hawapo, ni wachache ambaye anakuwa na mafuta alafu aseme hayapo, sababu madhara yake anakuwa makubwa. Unaweza mpaka kunyang'anya leseni. Kwa nini? Unaweza kuchukuliwa kama wewe mhujumu uchumi. Ukishachukuliwa huko uko kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo na wanalijua hilo. Lakini hatuwezi kusema haitokei. Unajua biashara ya petroli ni biashara ya kibepari. Na ubepari ni hulka ya unyonyaji muda wote kwa ajili ya faida. Kwa hiyo hilo haliwezi kupingwa kwamba halipo, linakuwepo, lakini tunajitahidi sana kuzuia hiyo mianya isiwepo.
Asante sana, tumefurahi kuwa na wewe kwa asubuhi ya leo kwa kuungana na sisi.
Nashukuru sana.
Ni Titus Kaguo, meneja wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Tunahitimisha naye hivi ambapo tumeangalia swala zima la mfumo mpya wa kielektroniki ambao utakuwa unakusanya maoni, utakuwa unakusanya na yale malalamiko, lakini hata kama ni sifa pia tunaruhusiwa kuweka hapo kutoka kwa mamlaka zetu za maji ili kuendelea kuwa na ufanisi wa huduma za maji hapa nchini. Muda wetu umefika saa 2 sasa hivi kasoro sekunde kadhaa, ikifika saa 2 kamili basi tunakuletea hapa mkusanyiko wa habari ambazo tunazo kwenye dawati letu la habari kwa asubuhi hii.
No.